Moja kati ya video ambazo ni maarufu sana duniani, basi huwezi kusahau kuitaja hii. Video hii imekuwa ikipostiwa na pages mbalimbali za mitandao duniani, na nimekuwa nikifuatilia kwenye upande wa comment, yani maoni, watu wengi imekuwa ikiwagusa zaidi, huku wakishuhudia upendo wa mama sio tu kwa binadamu bali hata kwa wanyama. Video hii itakushangaza na hata itakutoa machozi kwa kweli, jinsi ambavyo mnyama huyu aliamua kujitoa muhanga na kufa kwa ajili ya mtoto wake. Sasa ukitazama vizuri video hii, anaonekana mtoto wa swala akiwa kwenye maji, ingawa video haijaonyesha ni jinsi gani ambavyo aliingia kwenye maji hayo. Kwa nyuma kulikuwa na mamba mkubwa ambaye alikuwa akimfukuzia ili aweze kumtafuna. Wakati huo mama wa swala huyu mdogo alikuwa nje ya maji. Baada ya kuona kitendo kile, aliamua kuja kwenye maji kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake, kitu ambacho alivyogundua hawezi, akaamua kujibakiza nyuma upande wa yule mamba alikokuwa akitokea ili aweze kukamatwa yeye na mtoto wake aweze kupona. Ni ajabu sana. Baadaye anaonekana yule swala mdogo akiwa tayari amefanikiwa kutoka nje ya maji, huku akimtazama mama yake aliyejitoa muhanga kwa ajili yake, akiwa tayari amekamatwa na mamba upande wa shingoni, mbioni kabisa kuikata roho yake. Inaumiza sana. Video hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanyama wana upendo wa kweli wao kwa wao, na kubwa zaidi ni ule upendo maarufu wa mama na mtoto. Kwa hiki alichokifanya kwa kweli, muda mwingine hata binadamu ni ngumu sana kufanya. Na hii inadhihirisha ukuu wa Mungu, sio tu kwa binadamu bali hata kwa wanyama. Maoni yako ni yapi kuhusiana na video hii? Umejifunza nini na ni kipi ambacho kimekuumiza zaidi? Tuwekee kwenye comment. Hizi hapa ni stories za 7 na mimi ni Brands TZ.